Wale vijana ambao wanauza ile shamba yetu ni vijana ambao wamezaliwa hata mimi nikiwa nawaona, na kuja kwao kwa mashamba yetu pia tulikuwa si tunaona. Babu zao walikuja wakaja wakaomba, hata mimi nikiwa ni kwa mchungaji.
Sisi ardhi yetu ni kubwa sana na ilichukuliwa na renji zamani, ikaregeshwa kwa wenyeji. Wenyeji ni sisi wenyewe, imechukuliwa na chifu na hesabu chifu. Juzi kukaja mwekezaji mmoja Msomalia akaeka ng'ombe zake, tukaenda kwa serikali, ni polisi, tukaenda tukamwambia mwite yule chifu na yule, kwa nini anaweka kwa ardhi yetu? Hiyo kuita siku hiyo tukaekwa siku, hesabu chifu anasema hakuna mtu mwingine kwenda hapo mpaka mimi nipende. Sasa yule ACS mwenyewe pale polisi, hata sea akija atanambia nimefika na mambo yangu akayafanya feki. Hatuna msaada bamba.
Niko hapa kuelezea matatizo ambayo yanatuandama kule sehemu yetu, ambao hasa zaidi ni matatizo ya ardhi. Mpaka saa hii tuko hapa kwa ofisi ya Lands ambao tumekuja peleka petition yetu kuhakikisha kwamba matatizo zaidi kule nasuluhishwa, ikiwemo uvunjaji wa zile ranch ambazo ziko ndani ya wale wenyeji kule na zibadilishwe ziwe community lands, alafu wale ambao wawekezaji ambao wamewekwa pale ambao pia wameuziwa na wengine kinyume cha sheria waweze kustopishwa na shughuli zao, na pia kuwe na proper ile dispute resolution ya mipaka wenyewe kwa wenyewe pale ndani, ambazo hasa zaidi tumekuwa tukizifuatilia, ambazo tunataka shughulikiwe na hizi offices. Tumekuja katika ofisi za hizi za county government ya upande wa hizi lands, hasa zaidi wa land adjudication, na wakatufahamisha kwamba hizo matatizo zetu na hizi petition ambayo tumeleta watashughulika na viongozi husika, na within no time kutakuwa na suluhu ya hiyo mambo ambayo tumekuwa tukilalamikia.
Sisi tuliambiwa tutoe kajama, tukatoa 10,000. Wale wengine nao wakatoa 10,000. Dakika ya mwisho sisi tukakosa kabisa ya kwamba hatuna ardhi pale. Mimi nilimuuliza DO, ikiwa sisi hatuna haki ama hatuna ardhi, hizi 10,000 tumekupa ni za nini? Walisema tungoje majibu, na mpaka leo hatujajua. Hiyo tu ndio shida ambayo inanisumbua.
Tunapenda waje watusahihishe ili kila mmoja ajue sehemu yangu ni ipi na ya mwenzangu ni ipi, ili nasi tuwe tuna hofu ya kutembea kila mahali, manake saa hii hatuwezi kwenda, kuko na fensi kila mahali.
Tumeng'ang'ana mwaka uliopita, tumeanzia kwa machifu, tumeenda kwa Assistant County Commissioner, hatukupata usaidizi, tukaenda kwa DCC, hatukusaidiwa. Mpaka huu mwaka ndo tumegeuza kuja huku kwa watu wa lands, na maombi yetu ni kwamba zile ranches, zile Dola Group Ranch na Bria Group Ranch zivunjiliwe mbali, manake zile kamati za zile ranch wanatumia vile vyeti vya ardhi kuuza ile ardhi, kwamba wao ndo wanamiliki ile ardhi pale. Kwa hivyo tumeleta hiyo maombi yetu kwa ofisi ya lands, ile kamati ivunjiliwe na ile ardhi irudi kwa jamii, na pia wale ambao wameuziwa pale kinyume cha sheria, zile ardhi ziregeshewe wale wenyewe. Tutafuatilia na mtu wa lands ili kila mmoja apate ile haki yake pale ambapo ana.